Kuna pahali niliendanga Kawangware. Eh? Ati mwanamke tumeshaelewana na yeye. Ameniambia niende kwa nyumba yake. Mimi ni nani? Unajua anasemanga mtafutaji hachoki. Saa zingine pia wanasemanga ufuate nyuki ati ukule asali. So mimi nilisalimu amri. Nikaenda huko Kawangware kwa huyo mwanamke kwa nyumba yake. So ingawaje sikuwa na mpango ya kulala, sikuwa na haraka sana na yeye, lakini yeye aka insist, akasema nilale. So anyway, kufikia kitu saa 5 hivi bado tuna watch watch ka TV hapo, kasikia kwa mlango kong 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 kong, na hiyo mlango venye iligongwa ile kugonga ya kwanza iligonga na nguvu, hmm? We, nilisikia roho imetoroka chumbulu, imeingia kwa tumbo chumbulu. We, sijawahi stuka hiyo design. Na kuanga nimebeba ati niko na manini manyamanyama huku. Hiyo siku hata sikufikiria manyama. Nikauliza mwanamke, huyo ni nani? Huyo ni nani huyo anaweza kuwa anagonga mlango? Akaniambia kulingana na venye hiyo mlango imegongwa, lazima ni mwenye hiyo nyumba. Nikamuuliza, kwani unakuanga umeolewa? Akasema hapana. Ni alikuanga rafiki kitambo, lakini huwa ana insist anataka tu kukuja hapa, but tuliwachana. Venye nisikia hivyo nikajua basi. Nasikianga tu kwa TV naoneanga tu kwa video, leo nimepatikana. Nikajua mwanamke ananidanganya, huyo lazima ni bwana yake. Na ndugu yangu, acha nikwambie, hakunanga kitu mbaya kama ati wewe umeibia mtu bibi, alafu wewe ndio unapatikana. Hata kama uko na nguvu aina gani, hiyo nguvu haiwezi kusaidia. Nilitoka kwa kitanda, kwa kiti, nikaingia chini ya kitanda, nikanyamaza. Huyo mwanamke naye hakuwa na haraka ya kufungua mlango. Nikaona hapo kwa kitanda pia haikaliki. Nikarudi tena. Huyo jamaa akaendelea kugonga mlango, akagonga, akagonga. Kisha akasema akiwa nje, we Wanjiru, ufungue hii mlango ama niingie naye. Ayo. Sema sasa na mimi nakawanijibia hapa kutakuwa aje? Huyo jamaa ashajua niko kwa hii nyumba. Kiliumana. Sasa juu ya huyu mwanamke kutense, akataka kufungua hiyo mlango. Na mimi nikamwambia sasa, ukifungua mlango ujue hapa kuna mtu hapa ataenda. Kama sio huyo jamaa lazima ni mimi ama wewe. So ile kitu tulifanya iko part 2.